Waasisi walikosea, sawa sawa, ama sisi tumekosea wa kanisa la leo. Sasa Semba itafakari na Waadventista. Yaani kanisa la Sabato limepotosha dunia miaka 137 kama waasisi walikosea.
Okay.
Kama walipatia, basi leo hili kanisa limepotosha dini watu na dunia.
Watu.
Semba amefundisha kwamba Yesu ni mwana wa kuasiliwa.
Ndio.
Nikisema kuasiliwa unanielewa? Sikia, ameasili mtoto.
Maana sio mtoto kabisa la Mungu kuzaliwa.
Si ile kuasirika, asiliwa. A S I R L I, adoption.
Okay. Maana adoption. Ndio.
Hilo ndio fundisho la Semba. Anakiri kwa sababu Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu kabla ulimwengu kuwako.
Kuwako. Ndio.
Lakini huku kabla ulimwengu kuwako, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu walijipanga
Okay.
kwamba huyu atakuwa kwanza. Hakuna Baba wala Mwana wala Roho, ulikuwa ni Mungu.
Wow.
Huyu akajipanga kwa jukumu la nani? Kuchukua jukumu la Mwana, huyu la Baba, huyu la Roho Mtakatifu.
Okay.
Sawa sawa? Ndio maana anatumia ile Waebrania 1 mstari wa 5 kwamba atakuwa kwangu Baba, mimi nitakuwa kwake Baba, yeye atakuwa nini kwangu?
Ndio.
Mwana, ambaye anachukua pia kwenye Zaburi 2:7.
Okay. Ndio.
Sawa sawa? Na kwenye Waebrania 5. Sasa nielezee vizuri ina maana gani?
Sawa.
Wala haina hicho ambacho Semba anakisema. Je, swali linakuja, Semba ametoa wapi elimu? Ameitoa ndani ya theolojia ya kanisa la Sabato.
Okay.
Fundisho la utatu la SDA ni baya sana. Ingawa yote yanaungana na fundisho la Roma na mengine, lakini ni baya sana.
Ndio.
Waroma wao wanaamini Yesu alizaliwa kabisa.
Ndio. Ndio.
Lakini pia wanasema wanajikuta tena wanakataa. Wanaposema tukisema amezaliwa basi kuna wakati hakuwa, sababu mtoto wako si unamzaa ambaye hayuko.
Sisi huwa tunasema mwenye umungu mmoja na Baba kwenye ile kanuni ya imani.
Sasa wewe ndio hujui vizuri.
Okay.
Ugomvi wa Nikea ulikuwa ugombani neno utatu, yani nikwambie sasa.
Okay.
Ugomvi wa Nikea ulikuwa unagombania nafasi ya Yesu.
Ni Mungu.
Yesu alizaliwa au hakuzaliwa?
Okay.
Na kama alizaliwa, alizaliwaje? Huo ndio ugomvi wa Nikea. Walikuwa ugombani neno Trinity.
Okay.
Never. Neno Trinity limezaliwa mwaka wa 381.
Okay.
Ndio wakapitisha huu utaratibu wa kwamba kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Okay.
Kwamba hawa si watatu bali ni huyu mmoja. Wewe fundisho mtaguso wa Nikea wa mwaka wa 325. Ugomvi wao ulikuwa ni Yesu ni mwana wa Mungu kwa namna gani? Umeelewa vizuri eh?
Okay.
Sasa Arius alisema huku kuna wakati huko milele.
Ndio.
Milele ambao sisi hatuwezi kuifikiria.
Ndio.
Yesu alizaliwa.
Alizaliwa.
Lakini Waroma hao wengine nao maskofu wengine sema Yesu kweli alizaliwa.
Ndio.
Lakini sema kama kuna kusema sasa tusema alizaliwa mara moja tu. Na maana tunamkubali Arius kwamba basi kuna wakati Yesu alianza kuwako.
Okay.
Sasa wenyewe wakasema kwamba Yesu ni kweli alizaliwa, lakini anazaliwa kila siku kama jua na mionzi yake.
Ndio. Kila siku. Okay.
Sasa unaweza ukatenganisha jua na mionzi?
Hapana.
Au siwe? Kwa maana ni jua tunazalisha mionzi tu, kwamba ni mwana anazaliwa kila siku tu, lakini huyo huyo mmoja jua.
Ndio.
Sawa? Sasa kuna ugomvi wao ulikuwa na maneno mawili ya Kigiriki, homoousia na homoousian.
Okay.
Kwa hiyo inaongezeka tu i. Homoousia ni kama substantial, ni kwamba wakuwa na maana gani? Una maana kwamba Mungu na Yesu ni yule yule mmoja.
Mmoja.
Alafu hawa homoousian kwenye i wanasema Mungu na Yesu ni similar. Yaani kuna sehemu wanapishana kidogo, to be identical.
Okay. Okay.
Kuna maana baba na mwana kuna mpishano. Huyu ni baba, huyu nani? Huyu ni mwana.
Ni mwana.
Kwa hiyo hata mamlaka yao yanatofautiana.
Okay.
Hawa kina Arius. Sasa hawa wengine wakasema wote wako ni kitu hichi kiniki kimoja, kwamba kuwa kini kimoja ni jambo jema, sababu mtoto wako ni kini kimoja, lakini sasa wewe na mtoto wako hamwezi kuwa yule yule. Sawa sawa.
Ndio.
Wala hamwezi kuwa na mamlaka sawa, aba umpe mamlaka.
Sawa. Ndio.
Sasa hawa kuna vitu vidogo, hata Konstantino akaangalia ule ugomvi, sasa mbona kama mnaendana? Hata kaangalia ile topic ile walichopitisha ule muswada.
Ndio.
Muswada wa kina Arius walipitisha hii tamko hili kwamba Yesu, kuna Mungu Mwenyezi, Yesu ni mwana wa Mungu, ni mzaliwa, mwana wa Azari, sawa?
Ndio.
Alizaliwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kuna maneno pale iliyoko mazuri sana.
Ndio.
Au kina Atanasio ambao walikuwa na utatu na kina Alexandria wakasema kwamba ile andiko liongezwe neno moja kwamba alizaliwa lakini hakuna wakati ambao hakuwako.
Okay.
Lakini ule tamko la kwanza kwamba alizaliwa Na Baba huko milele.
Okay.
Lilikuwa limeshapitishwa kwa wakaedit kwamba hakuna wakati ambao hakuwa ikaanza fundisho moja inaitwa eternal generation. Kwa hiyo Waroma wanakubali Yesu alizaliwa, lakini anazaliwa daire.
Ndio.
Ndio maana wanakataa fundisho la kuzaliwa mara moja.
Okay.
Sawa sawa. Wasabato wanakubali fundisho la utatu, lakini wanasema kwamba hawa ni Mungu walio sawa. Hawakuwa waitwi Baba wala Mwana wala Roho Mtakatifu. Yes, sababu ya mpango wa ukombozi, mmoja wakajipanga, huyu mmoja akachukua jukumu la Baba, Mungu mwingine akachukua jukumu la Mwana, Mungu mwingine akachukua jukumu la Roho Mtakatifu.
Okay. Ujue imani ya utatu nilikuwa nachukulia kwamba Mungu alikuwepo, alafu Yesu chanzo chake ni Mungu.
Hiyo si fundisho la utatu.
Okay.
Sawa sawa.
Kwamba sasa hii ya Wasabato ni kwamba wote wali exist kwa mara moja na wala hawakuwa hata kusema sijui.
Hakuna mkubwa na mdogo. Hata Roma wanakubali hicho kitu. Tumesoma hapa ndani.
Okay.
Hebu tusome tena. Wanao wanakubali kama wasaba hivyo hivyo.
Wasabato kwamba hakuna mkubwa na mdogo, wote wako sawa.
Lakini kwenye mpishano wanapishana kidogo. Unajua fundisho la utatu si moja pia. Kuna mpishano.
Okay.
Hapo wanasema hivi. Kwenye ukurasa wa 42 kwenye katekisimu hii, nafsi tatu za zote ni sawa kwenye kipengele cha 10.
Ndio.
Nafsi tatu zote ni sawa, Baba ni sawa na Mwana, Mwana ni sawa na Roho Mtakatifu. Na hii tumesema Wasabato sema wote ni koiko ni koitana, kwamba wana mamlaka sawa na umri sawa.
Okay. Okay.
Wote wanapatana hapo.
Okay.
Lakini sasa point unapopishana ni wapi? Kwenye kwamba huyu anakuwaje mwana? Waroma wanasema anakuwa mwana kwa kuzaliwa na baba.
Ndio.
Lakini kuzaliwa huko anazaliwa kila siku, inaitwa internal generation, kwamba uzaliwa wa milele, ili wamuhepe Arius aliyesema kwamba kuna wakati alizaliwa kutoka kwa nani?
Alizaliwa kutoka kwa Baba.
Kwa baba mara moja.
Maana yake inamaanisha kuna wakati hakuwepo, hata kama walipishana sekunde moja.
Akuwako. Ehe.
Okay.
Sawa sawa, kama vile Hawa na Adam.
Okay.
Adam alikuwa peke yake na kuna wakati Hawa hakuwako.
Ndio. Ndio.
Na Hawa akatoka kwa nani? Kwa Adam.
Kwa Adamu.
Lakini wote wamepishana, wote wako sawa, wote ni mtu, sababu nyama moja na mfupa mmoja, lakini wamepishana kidogo.
Ndio. Ndio. Kidogo.
Sasa nani anakuwa mkuu?
Mkubwa, okay.
Adam. Sawa sawa, yule wa kwanza anakuwa nini?
Ndio.
Ndio yule mkubwa.
Ndio.
Sasa Arius sasa baba ni mkuu sababu ni wa kwanza. Ndio ilikuwa ni imani ya Waadventista wa zamani, ndio maana wakaitwa Arianism. Sasa Wasabato wanaonyesha Yesu kuwa mwana, wanasema wote walikuwa ni Mungu, ila mmoja akachukua jukumu la nani?
Okay.
La baba, mmoja la mwana. Labda nithibitishe hilo jambo.
Okay.
Na nukuu hapa. Naithibitisha hapa. Hii nukuu imetoka kwa kitabu kinaitwa Adventist Review. Hii ni gazeti muhimu la Wasabato.
Okay. Okay.
Oktoba 31 mwaka 1996, peji ya 12. Inaitwa Week of Prayer Readings.
Okay.
Nasema hivi. Ngoja nitafasiri kwa Kiswahili. Mpango wa wokovu uliingizwa katika agano lililofanywa na nafsi tatu za uungu
Okay.
ambao walikuwa na sifa za uungu kwa usawa, ili kuondoa dhambi na uasi kutoka katika ulimwengu na kurejesha upatano na amani.
Okay.
Mmoja wa viumbe wa kimungu alikubali na akaingia jukumu la Baba na mwingine jukumu la Mwana.
Okay.
Kiumbe cha uungu kilichosalia, Roho Mtakatifu, pia alipaswa kushiriki katika kutekeleza mpango wa wokovu. Haya yote yalifanyika kabla ya dhambi ya uasi kutoka mbinguni. Kwa kukubali majukumu ambayo mpango ulihusisha, viumbe wa kimungu hawakupoteza uwezo wowote wa uungu kuhusiana na uwepo wao wa milele na sifa zingine. Walikuwa ni mmoja na sawa. Sawa sawa?
Okay.
Lakini kuhusu mpango wa wokovu kulikuwa kwa njia fulani kujitiisha kwa upande wa mwana kwa Baba.
Okay.
Kwa maana wanasema kwamba hii ni issue tu ya mpango.
Walikaa wakapanga.
Kwamba Yesu hakuwa mwana kweli.
Walipanga.
Ni mpango tu kabla ya msingi wa ulimwengu kuwekwa, na ambacho kiongea Semba. Kwamba Yesu ni mwana tu wa kuadapti. Ina maana Mungu alimuadapti Mungu mwenzake akamfanya mwanae, lakini hakuwa mwana kweli. Sasa Waroma wanasema Yesu ni mwana kweli.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Lakini sasa lakini wanahepa kwamba ni mwana kweli, lakini ni yeye ana wakati hakuwako.
Yeye naye alikuwepo milele.
Hakuna wakati hakuwako.
Okay.
Yeye ni wa milele zote, ni Mungu yule yu.
Ndio.
Sasa wanaungana, ndio maana wakikaa na Wasabato wakidiscuss hii tofauti ambao Wasabato wanasema sisi Wakatoliki hatuko sawa sawa kwenye utatu. Lakini wenyewe wakikaa chini wale theologians, sasa bwana tuko sawa. Maana wote tunaamini Yesu hakuna wakati hakuwako.
Ndio.
Sawa sawa, wote tunaamini. Kwa hiyo wanapatana na katika Mungu mmoja katika nafsi hizi tatu.
Ndio.
Hata humu kuna nukuu nazo hapa. Waroma wanawasifia Wasabato nazo. Sema Wasabato wanaamini sawa sawa na sisi katika mafundisho mengi likiwemo fundisho la utatu. Hawa ni ndugu zetu. Umenifahamu eh?
Ndio.
Sasa kwa pointi hiyo, mwaka 1996 hapa Ndipo kanisa la Sabato lilikuwa ndio lina mla mchache wa kwenye issue ya nini?
Ndio. Ya utatu.
Ya utatu. Miaka mingapi toka 81 mpaka 96?
Maana yake miaka 17, 15.
Matano eh? Walikuwa ni wabichi wabichi eh? Na hapo ndipo walikuwa wanaanza kusajili 97, 96 na walisajili hiyo SDA Church.
Okay.
Nikawa chini ya General Conference. Kwa hapo walikuwa ni wabichi wabichi. Sasa kuna nukuu ziko nyingi hapa. Sasa tuje Semba ametoa hapa sababu yeye ni theologian. Sidhani mchungaji wake una miaka mingi Semba.
Okay.
Maana Semba ukiangalia umri wake na mimi hatupishani sana nafikiri.
Okay.
Sasa tuje katika ile hoja ya ambayo Semba anaijengea hoja. Sasa unakuwa unaniuliza swali hapa siku moja. Leo umeniuliza kwamba kumbe haya leo umeniuliza hapa kumbe utatu ni fundisho la nje lakini lililazimishwa kupekewa maandiko.
Ambayo limeletwa, litafutiwa kwenye Biblia.
Sasa Semba ametoa hii theolojia hii ya kanisa la Sabato akailazimisha ipatane na nini? Na Biblia.
Na Biblia.
Sasa ndo akajenga hoja hapa. Hebu tusome hilo andiko. Okay, anza Zaburi 2:7.
Zaburi 2:7 inasema, nitaihubiri amri, Bwana aliniambia wewe ni mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Sasa Semba anasema hilo andiko ndio limetengeneza mpango wa ukombo.
Wa ukombozi.
Ndio hilo hiyo nukuu kwamba baba yule wale waungu watatu walio sawa, mmoja akaingia jukumu la nani?
Ndiyo, ndiyo. La mwana mmoja la baba.
La mwana. Sema hiyo ni mpango wa ukombo. Sasa tuje kwenye Ibrania.
Okay.
Ibrania 1 mstari wa 5.
5 mstari wa 5. Anasema kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Endelea.
Na tena mimi nitakuwa kwake baba, na yeye atakuwa kwangu mwana.
Sasa hili andiko ndipo Semba anajengea hoja yake kuthibitisha hiyo theolojia ambayo nimeisoma hapo ya Adventist Review.
Okay.
Kwamba huo ni mpango kwamba ulifanyika milele huko.
Okay.
Sawa sawa. Kina Mwankemwa anasema hilo mpango ulifanyika Yesu baada ya kufanyika nini? Mwili.
Mwili.
Alafu Semba anasema ni kabla ya kufanyika nini?
Mwili.
Mwili. Na Mwankemwa anamtetea nani? Semba na Wasabato. Mbona ushajichanganya? Babeli haina umoja, Babeli ni vurugu tu.
Okay.
Ni kilevi kikali sana.
Okay.
Sasa tuje sasa katika tuiulize Biblia.
Ndiyo.
Ile andiko lina maana kwamba ni mpango alijipanga kuingia katika majukumu ya baba na mwana? Hapana. Biblia inajitafasiri yenye andiko mpaka nini?
Yenyewe.
Andiko. Sasa tufungue maandiko haya kanisa na ambao mnasikiliza hapa na huko mtandaoni.
Ndiyo. Ndiyo.
Fungua kitabu kile cha Matendo 13.
Matendo 13.
Kuanzia wewe soma hii. Maana sisi sikuamini hizo Biblia.
Sawa.
Soma hiyo nyingine iko hapo, iko ya karatasi hiyo. Alafu napenda jamani, je niwaambie ndugu zangu huko mtandaoni, tafuteni Biblia za karatasi. Sasa hivi shetani ameingiza mpaka Biblia zilikamatwa Tanzania hapa na kina Mwankembe wale, Mwankemwa zina maneno ya ushoga.
Okay.
Sawa sawa. Hizi Biblia kwenye mtandao unakuja kuzi-update kuingiza, kwa sababu watu wasomi na watu weusi ni wavivu hata kufanya study.
Okay.
Kwa hiyo ni rahisi kupotoka. Tafuteni Biblia za nini? Hard copy, mkae nazo. Umefungua 13 umefika
Matendo ngapi? Matendo 13 nimefika.
Tu tunasoma hizo za ambazo zimewekwa hapo vizuri.
Mstari wa ngapi?
Kuanzia mstari wa 26 mpaka 39.
Mstari wa 26.
Tuna kidogo kidogo ndugu zangu.
Ndugu zangu, wana wa ukoo wa Ibrahim na hao miongoni mwenu wanaomcha Mungu, kwetu sisi neno la wokovu huu limepelekwa.
Endelea.
Kwa maana wakao Yerusalemu na wakuu wao, kwa kuwa hawakumjua yeye, wala maneno ya manabii yanayosomwa kila Sabato, wameyatimiza kwa kumhukumu.
Ambao ni Yesu. Endelea.
Okay. Na ijapokuwa hawakuona sababu ya kumfisha, wakamwomba Pilato auawe. Hata walipokwisha kumaliza yote aliyoandikiwa, wakamteremsha katika ule mti, wakamweka kabrini. Lakini Mungu akamfufua katika wafu, akaonekana siku nyingi na wale waliopanda naye kutoka Galilaya hata Yerusalemu, ambao sasa ndio walio mashahidi wake mbele ya watu. Na sisi tunawahubiri habari njema ya ahadi ile waliopewa mababa, ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu, wala iliyoandikwa kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili, wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Kama ilivyoandikwa. Tulia. Jamani wote mmesikia? Kumbe andiko la Zaburi ya pili ambayo ni 2:7. Kwamba mimi leo wewe ni mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Wewe ni mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Ndiyo.
Lina maana ya kufufua kwa nani?
Kwa Yesu. Ndiyo.
Umepata picha kwamba Zaburi ya pili Petro anainukuu hapa kwamba Hebu tu nisome tena hivi.
Ndiyo.
Hebu isome tena mstari wa 33.
Sawa, mstari wa 33 nasema ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu, kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili, wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Ehe. Kumbe Zaburi ya pili Semba anasema kwamba anajumlisha na ile Ibrania 1:5 kwamba inasema kwamba ni mpango walipangana huko kabla ya msingi ya ulimwengu kuingia kwenye majukumu ya Baba na Mwana na Roho.
Ndio. Ndio.
Kumbe andiko linamaanisha kwamba ni habari ya ufufuo kwa Yesu, si kwa habari ya mipango.
Wa kufufuka. Okay.
Sawa sawa?
Ndio.
Mungu alimtuma mwana wake duniani, si mwana wa kupanga. Nitampa nukuu zingine za waasisi wake. Sababu soma kwanza hiyo, weka nukta, tutakuja hapo.
Ndio.
Nenda katika Ufunuo 1 mstari wa 5 na wa 6.
Ndio. Ufunuo 1 mstari wa 5 unasema, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake.
Asante. Kumbe Yesu ni mzaliwa wa kwanza walio nini?
Waliokufa.
Ndio imetokea hapa.
Okay.
Kwa alivyokuwa alikuwa mzaliwa wa kwanza, ilikuwa inaongelea habari ya kifo chake.
Okay.
Alikufa kile kifo ambacho hakuna mwanadamu aliyekufa.
Okay.
Si kifo cha kawaida, ni kifo kile cha mzambi ambaye anahukumiwa.
Okay.
Kwa amekuwa wa kwanza, mtangulizi.
Ndo akazaliwa pale pale, ndo wa kwanza.
Ndio akazaliwa pale pale, alikuwa ni mzaliwa wa kwanza katika waliokufa.
Okay. Okay.
Si habari ya mzaliwa wa kwanza, kwa habari ya nini? Habari ya kawaida huko ya mipango.
Ya kuzaliwa kawaida ile ya mwili. Okay.
Lakini Yesu ni mzaliwa wa kwanza kwa maana nyingine pia,
Okay.
kwamba yeye ni mzaliwa wa kwanza, ni mtangulizi wetu kabla ya viumbe wengine kuumbwa. Alizaliwa na Mungu.
Okay.
Hebu soma Wakolosai 1:15.
Wakolosai 1:15. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Naye ni mfano wa Mungu, ni mzaliwa wa kwanza viumbe vyote.
Asiyeonekana. Vyote. Ndiyo.
Hapa anaongelea masuala ya zamani.
Ndiyo.
Sasa Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Vyote.
Sawa sawa?
Ndiyo.
Na kule pia ni mzaliwa wa kwanza kwa waliokufa.
Wa waliokufa. Ndiyo.
Sasa Yesu ni mwanadamu ambaye ana stage tatu.
Okay.
Alizaliwa kabla ya msingi wa ulimwengu kuwako.
Ndiyo.
Katika Mithali 8:30 basi Semba pia ameitumia.
Ndiyo.
Lakini akajengea uongo uongo pale.
Ndiyo.
Kwa hiyo alizaliwa, issue ya kuzaliwa ni kutoka kwa mtu kwa mwingine.
Okay.
Unakuwa brought forth.
Okay.
Sawa sawa eh?
Ndiyo.
Hebu ili tujue mambo ya uzaliwa, hebu soma Yakobo 5:18.
Yakobo 5:18.
Hiyo neno ambalo limetoka kuzaliwa ni brought forth.
Okay.
Brought forth.
Force.
Si ni hebu utaisoma kwa King James Version. Mimi nitaifunua hapa, sawa eh?
Sawa. Yakobo 5:18.
Hebu inasemaje?
18 kwangu inasema, wakati naendelea kunifunulia huko, akaomba tena mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Nchi ikazaa matunda yake.
Yake. Ndiyo.
Na kufunulia hapa Yakobo 5:18.
Sawa.
Umeipata eh?
Ndiyo.
Ndio umeisoma eh?
Ndiyo.
Hebu isome hapa. 5:18, soma hapa kwa King James Version.
18 anasema, and he prayed again, and the heaven gave rain, and the earth brought forth her fruit.
Kwa hiyo ardhi ika brought forth fruits, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo kwenye Kiswahili imeandikwa nini?
Ikazaa matunda.
Ikazaa matunda. Sasa hebu tusome sasa Mwanzo 30:39.
Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama walio na milia na madoadoa na marakaraka.
Sasa soma hapo kwenye English King James Version, ile neno kuzaa ikazaliwaje?
And the flocks conceived before the rods, and brought forth cattle, ring-streaked, speckled and spotted.
Muone?
Ndiyo.
Kwa hiyo neno kuzaa ni brought forth, si ndio?
Forth. Ndiyo. Ndiyo.
Nadhani huko nanyi mnasikia eh? Sasa kwenye Mithali 8:22, twende nenda Mithali 8:22.
Ndiyo.
Soma.
Mithali 8:22 anasema, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake yale ya kale.
Na kuendelea.
Nilitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijakuwako dunia. Wakati havijakuwako vilindi nilizaliwa.
Mstari wa ngapi huo?
Wa 24.
Wakati usiokupa vilindi.
Nilizaliwa.
Sasa soma hapo mstari wa 24 kwa English.
Okay, 24. When there were no depths, I was brought forth.
Asante. Jamani huko mmesikia eh?
Okay.
Huko pia ninyi mmesikia kitu? Katika Yakobo 5:18 nchi ilizaa Matunda, si ndio?
Matunda. Ndio.
Imeweka neno brought.
Fourth.
Kwa maana matunda, nchi ikizaa matunda, matunda yanatokea wapi?
Maana kutoka ardhini kwenda.
Sitaki ardhini.
Ndio.
Na kule katika Mwanzo 30:39 Yakobo wale wanyama wakazaa, si ndio?
Ndio. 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 Ndio.
Wakazaa wanyama wengine.
Ndio.
Kwenye neno la English imetoka neno gani? Brought forth.
Brought forth. Ndio.
Na katika Mithali 8:24 imesema Yesu akazali kabla ya misingi ya ulimwengu kuwako.
Ndio. Akazaliwa. Ndio.
Neno la English ni brought.
Forth.
Umeona point hiyo?
Ndio.
Kwa hiyo brought forth ni kutoka kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa mwingine.
Okay.
Hapo umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Sasa kama Semba amesema hivi, hiyo brought forth, hiyo kuzaliwa ni kujipanga.
Ndio.
Kwamba mimi na wewe tuko hapa.
Okay. Okay.
Mimi nakuwa baba, wewe unakuwa nani?
Mwana.
Huyu anakuwa nini? Roho. Hapo kuna brought forth hapo.
Hapana. Inakuwa kama timu bwana cheza 8, mimi nacheza 9.
Ndio.
Wewe utakuwa golikipa.
Lakini nikimtoa mwingine anakuwa ni brought forth.
Fourth. Ndio.
Sasa Yesu alizaliwa na baba huko, ndio maana mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Ndio.
Na pia anakuwa ni mzaliwa wa kwanza kwa waliokufa, sababu ametoka wapi? Ardhini.
Ardhini ndio.
Alikufa kama mbegu iliyopandwa, akanyanyuka, akawa amekuwa mzaliwa wa kwanza katika waliokufa.
Ndio. Maana sisi wengine na sisi tukija kufufuliwa miaka zamani hizo zijazo.
Tunakuwa limbuko lingine. Kwa maana Yesu anakuwa ni mtangulizi wa wote.
Ndio.
Uko milele kabla ya viumbe vyote vijaumbwa wala ulimwengu wote.
Ndio. Ndio.
Na pia anakuwa pia ni mtangulizi kwa waliokufa. Sawa sawa?
Okay.
Ndio Zaburi 2 nasema. Na pia hiyo kifo chake pia kinatangaza ukuhani, kuwa mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Sikia vizuri hapa, tukimbie Waebrania 5.
Waebrania 5. Sawa.
Umefika hapo eh?
Waebrania 5 mstari wa ngapi?
Kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Waebrania 5 mstari wa kwanza. Maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yanayomhusu Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi.
Endelea kusoma.
Awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe ana udhaifu. Na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu, kama vile Haruni. Vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Umeona? Kumbe neno mimi mwanangu leo nimekuzaa inamaanisha kazi ya nini? Ya ukuhani.
Ndio.
Kwa maana hapo pia kuwa kuhani.
Ndio.
Yesu anakuwa kuhani na pia ni kuhani anayejitoa, ambaye pia ni kifo chake.
Okay. Okay.
Na kuna mtu anajitwalia heshima hii mpaka Mungu akuchague.
Mwenyewe akuchagua.
Kwa maana Yesu alichaguliwa na Mungu kwa mimi leo nimekuzaa. Maana kama angekuwa juu ya nchi Yesu asingekuwa kuhani, sababu yeye si uzao wa nani?
Ndio.
Wa Lawi.
Okay.
Anatoka katika ukoo wa Yuda. Kweli ilibidi alifananishwe kwa mfano wa Melkizedeki.
Okay.
Ndio soma hilo andiko.
Kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki.
Mnanipata vizuri eh?
Ndio.
Kwa hilo neno pia nimekuzaa linamaanisha pia kazi ya kafara yake, ya kifo chake na ukuhani wake.
Ndio. Okay. Okay.
Si habari ya mipango huko alipanga huko, huyu atakuwa baba, huyu atakuwa mwana, huyu atakuwa. Sasa ndio nawaambia hivi jamani, ni ndio wakati nimetoa utangulizi na waheshimu wana theolojia.
Ndio. Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Kabisa wanasoma theolojia miaka 3, Wakatoliki wanasoma theolojia miaka 8, na kuna somo lingine unajifunza kwamba hakuna Mungu ndani ya theolojia, sawa eh?
Ndio. Ndio. Okay. Ndio.
Lakini sasa ni mawazo mengi pale imetengenezwa hii theolojia, sababu naijua hiyo theolojia.
Okay.
Lakini mimi naomba watu, rafiki zangu, kuweni Bible oriented. Someni Biblia wenyewe, ombeni Mungu. Hapa Semba alikuwa amewachanganya watu na aliwashika shati kwa sababu yeye ni kiongozi, na viongozi hawa wa dini wamejiwekea defense mechanism kwamba wao ni wapakwa mafuta, kwamba hawezi kukosolewa.
Okay. Okay.
Hawezi, unaona, kwa hiyo unamkosoa mpaka mafuta wewe. Kuna video moja Semba kwa anawakosoa sana washiriki.
Okay.
Mtalaaniwa msinyoshie mchungaji kidole. Wow, who are you? Sisi wote tumepakwa mafuta.
Okay.
Sawa sawa eh? Tumepakwa nini?
Mafuta.
Mafuta na Roho Mtakatifu. Sisi wote ni wapakwa mafuta na tuna kila mmoja na jukumu ndani ya kanisa. Natakiwa watu wajifunze kuwa na majukumu. Kama ni mchungaji, heshimu mwinjilisti.
Okay.
Kama ni mwinjilisti, heshimu mwalimu. Kama ni mwalimu, kuna nabii, kuna mtume ndani ya kanisa, kuna huduma ziko pale. Hebu soma Wakorintho waraka kwanza wa Yohana 2 mstari wa 20. Fungueni na nyinyi pia msome kule.
Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote.
Kuna maana sisi wote tunapakwa nini?
Mafuta.
Sisi wote ni kibiblia, Zamani wale wapakwa mafuta walikuwa wanaitwa Masihi.
Okay.
Sawa sawa?
Ndio.
Hata Kristo leo apakwa mafuta akaitwa nani? Masihi au Kristo.
Ndio.
Kwa hiyo tunapopakwa mafuta tunakuwa Masihi ama Wakristo, na tunapakwa mafuta kwa njia ya Roho Mtakatifu unapokuwa umebatizwa.
Wa Kristo. Okay.
Sawa sawa, eh? Kwa hiyo sisi wote tunapakwa nani?
Ndio.
Mafuta wa Bwana, ni Masihi wa nani? Wa Bwana, wa Kristo. Sasa ndani ya kanisa la Mungu kuna majukumu, huyu ni mchungaji, huyu sijui nani, huyu ni nani. Sasa nafasi nyingine usijikue jukumu la kumfanya wewe kuwa ni bora zaidi ya nani? Ya mwingine. Huo si undugu. Kama Kristo alisema aliita wanafunzi wake ni marafiki zake. Si imeandikwa hivyo?
Ndio.
Hebu tusome maandiko haya.
Ndio.
Nafikiri ni 14:13 kitabu cha Yohana.
Kwanza 12 anasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atazifanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine.
Nafikiri sio hiyo fungu. 15 14.
Yes, 15:13.
Endelea.
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Endelea mstari wa 14.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamruyo. Siwaiti tena watumwa, na kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Nimewaarifu Arisi kwa baba yake. Unaona sisi si watumwa, kanisa ni warafiki wa nani? Wa Yesu. Sema nakuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuru.
Niwaamruyo.
Na maandiko yanasema, Yesu anasema kwamba hivi katika 7:39, 38, aniaminie mimi kama maandiko yalivyonena, mito ya maji itatoka nini ndani yake.
Ndio, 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 ndio,
Anasema siwaiti nyinyi watumwa bali rafiki, sababu na mtakuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo, si ndio?
ndio.
Kama ukimwamini Yesu kama maandiko yanavyonena, unakuwa ni rafiki yake.
Rafiki yake.
Sasa hapo huyu Semba amenena kinyume cha Yesu, atakuwa rafiki wa Yesu?
Ndio. Hapana.
Kwa hiyo rafiki wa Yesu ni yule ambaye anakubali maandiko matakatifu na yachakachui kwa kivuli cha saikolojia au yeye ni mchungaji. Sasa wewe kuita watu offshoot, hilo neno linakuwa juu yake pia. Offshoot ni mtu ambaye ameasi.
Okay.
Sasa tunaasi nini? Unakuwa ni waasi kwa kuasi sheria ya Mungu. Hebu soma hii kitabu cha Isaya.
Ndio.
Isaya nafikiri 30 mstari wa 9 kama sija.
Isaya 30 mstari wa 9 anasema 9, kwa maana
Maana watu hawa ni watoto waasi.
watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana.
Umesikia?
Ndio.
Kuna maana waasi ni wale ambao ni watoto wasema uo wasiotaka kusikia sheria nani?
Uongo ya Bwana.
Ya Bwana. Hao ndio nini?
Waasi.
Waasi. Na maandiko yanasema katika 8:20 Isaya, na waenende kwa sheria na ushuhuda.
Ndio.
Ikiwa hawasemi sawa sawa na neno hili, kwa hapana nini?
Kwa asubuhi.
Asubuhi. Sawa sawa.
Ndio.
Kwa maana mtu akisema nje ya neno kwake hakuna nuru, kuna giza. Anakuwa ni muasi, anakuwa ndio offshoot. Si kwamba mtu amepishana wewe kidogo tu unamweka sababu ya zebu lako anakuwa nini? Offshoot.
Offshoot.
Sasa na wachungaji wasiofahamu neno wanaitwaje?
Okay.
56:10 Isaya.
56:10 Isaya. Isaya katika 56:10 anasema walinzi wake ni vipofu, ni vipofu wote, pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
Walinzi wake ni nini? Wote wana maarifa. Hawezi kulia, kuota ndoto, kulala, kupenda usingizi.
Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno.
Mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe. Na hao ni wachungaji wasiofahamu neno, au sio?
Neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake toka pande zote.
Ndio maana yake. Kwa hiyo mbwa hao ni wachungaji wasiofahamu nini?
Okay.
Neno.
Neno.
Sasa mtu anapotosha Zaburi 2:9, anapotosha Waebrania 1:5.
Okay. Okay.
Kwa hiyo Biblia inamwita mtu hivyo ni mbwa.
Okay.
Lakini naamini huyu ni mtumishi wa Mungu, ataenda kujutia na kurekebisha kwamba hapa nilikosea kimaandiko. Sasa naomba tumalize hapa mtumishi.
Ndio.
Sasa nije katika waasisi wa Semba wa kanisa hili.
Okay. Ndio.
Kila kanisa lina waasisi.
Wake.
Kila taasisi ina nini? Ina waasisi, ndio jamani?
Inawasi. Ndio.
Sasa ukienda ukaanza kuwalani waasisi wako, ina maana wewe una akili timamu. Sikia waasisi, kuna mtu mmoja anaitwa E.G. Waggoner.
Okay.
Hichi kitabu kinaitwa ni ST ni Sign of the Time.
Okay.
ST, Sign of the Time.
Of the time.
Aprili 8 mwaka 1889.
Okay.
Kilicho kanisa likiwa liko safi kabisa.
Ndio.
Waggoner ni mtu ambaye ni muhimu ndani ya kanisa hili.
Okay.
Sikia ujumbe wa Minneapolis wa mwaka 1888 mpaka 89 uliletwa na huyu jamaa. Na ni mtu alimkubali, ingawa kuna walimkataa baadhi ya wengi sababu ya ujumbe wake ulikuwa unatofautiana na wao.
Okay.
Sasa
Okay.
waasisi wa SDA waliamini Yesu ni mwana kweli wa Mungu.
Ndio. Okay.
Semba anaamini mwana wa kuadaptiwa, adopted son.
Ndio. Ndio.
Sikia wanavyosema hivi. Yesu ni mwana mzaliwa pekee wa Mungu. Alizaliwa si kwa kuumbwa, yeye ni kiini cha Baba. Hivyo basi katika asili yake yeye ni Mungu kabisa. Na kwa sababu hii ni hivyo ilimpendeza Baba kwamba ndani yake lazima utimilifu wote ukae.
Okay.
Wakolosai 1:19.
Ndio.
Wakati wote ni wa asili moja, Baba ni wa kwanza katika hatua ya muda.
Okay.
Yeye pia ni zaidi kwa kuwa yeye hakuwa na mwanzo, wakati nafsi ya Kristo ina mwanzo. Huyu ni muasisi wa kanisa la Wasabato.
Okay. Okay.
Sawa sawa, ndio yeye nilikuwa nasema kule walikuwa nabishana kule Nikea kwamba Yesu ni mwana kwa namna gani.
Ndio. Ndio.
Wanasema wewe kuna wakati huko alizaliwa wana mwanzo, ungesema tukisema hivyo wote wanakubali, lakini wanapishana hapo. Sasa Wasabato ili kutoroka hapo, ili kuwaacha wasisi wao, ndio wakaingia hilo fundisho lingine la miaka ya 81 hapo.
Okay. Ndio. Okay.
Sawa sawa eh? Sasa sikia Ellen G. White wanasema huyu ni Waggoner. Sasa tusikie Ellen White ambaye anakubalika sana.
Okay. Okay.
Ellen G. White Review and Herald ya Julai 9 mwaka 1895.
Ndio.
Mimi wala Semba wala nyinyi hamkue.
Hatukuwepo.
Anasema hivi: Baba wa milele asiyebadilika alimtoa mwanawe mzaliwa wa pekee, alimpasua kutoka kifuani mwake yule ambaye alifanya katika chapa ya nafsi yake na kumtuma chini duniani kuonyesha jinsi gani alimpenda sana mwanadamu.
Okay.
Huyu ni Ellen G. White.
Ndio.
Ina maana kumtoa mwanao wa kiini chako, ina maana ukamtoa kwa kuwa kafara, ni upendo si upendo?
Upendo ulimwengu wa pekee
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa nini? Wa milele.
wa milele.
Ndio kusema kwenye English sema the only begotten son, mwana mzaliwa pekee. Kwenye Union Version imeondoa hiyo kidogo.
Ndio.
Na hiyo begotten son inapingwa hata na akiwepo mtu mpingaji mmoja ni Mankemwa pamoja na Chaka wa Musa, ambao na Roma hiyo wanaitetea hiyo begotten son, wengine wanaichakachua.
Okay. Okay.
Sikia nyingine, Ellen G. White Sign of the Time ya Mei 30 mwaka 1895. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe mzaliwa pekee, si mwana wa kuumbwa kama walivyo malaika, wala mwana wa kuwasiliwa adoption kama alivyo mzambi aliyesamehewa, lakini mwana aliyezaliwa katika chapa ya nafsi ya Baba.
Ndio. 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 Okay.
Hivi mtu aliyezaliwa katika chapa yako anatoka kwako au na mtu mwingine wa jirani unamwadapt? Nijibuni nyinyi. Huyu jamaa amejizaa huyu, au sio? Si ina maana mtoka kwako?
Ndio.
Ina maana kama Yesu Baba alijizaa kwa Yesu kabisa. Maana Yesu ana mamlaka, ana nguvu, ana uweza.
Ana mamlaka.
Ndio maana Baba anataka mwanae aheshimiwe kama anavyoheshimiwa nini? Heshimiwa. Hebu 5:22 Yohana, soma hiyo.
Maana kama Baba wafufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo na Mwana awahuisha wale awatakao.
Hajajizaa huyo.
Amejizaa
Yaani kama alivyo Baba na alivyo nini?
alivyo Mwana.
Endelea.
Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa Mwana hukumu yote,
Endelea.
ili watu wote wamheshimu Mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu Mwana hamheshimu Baba aliyempeleka.
Umeona point hiyo?
Ndio.
Hivi kweli mtu asipomheshimu mtoto wako utasema usifunike hapo, usifunike.
Sawa.
Asiyemheshimu mtoto wako utasema anakuheshimu?
Hapana.
Unamtuma. Hata Yesu atoa mfano ule. Kulikuwa kuna tajiri mmoja na shamba la mizabibu.
Ndio.
Akawatuma wafanyakazi.
Ndio.
Baadaye akawatuma watu kuja kuvuna.
Ndio.
Wale watu wakasema hawa nuksi hawa, tuwapige.
Tuwapige. Okay.
Akatuma wa pili wakawapiga, wakawaua.
Ndio.
Watatu nao wakawaua. Mwisho akasema nitamtuma mwana, huenda utamstahi.
Mwanangu huyu atanielewa.
Baadaye wakamwambia huyu ni mrisi.
Huyu sasa ndo mwenyewe.
Tumuue, tumtupe nje ya shamba.
Ili shamba liwe letu.
Swali likaja kwa Yesu, akauliza wale Mafarisayo, atakapokuja bwana shamba atawafanyaje?
Tuwachukua na kuwafunga
Akasema atawakamata, atawaangamiza na hilo shamba atawakodishia watu wengine.
wengine
Yesu yule akasema jiwe alilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la nini la pembeni. Kwa hiyo wale jamaa wakajua kwamba anawasema wao kwamba hawa ndio watu wa shamba, lakini hawataki kuzaa matunda.
na pembeni. Wao. Wao. Ndio.
Ilisema Mungu amemtuma mwanae kuja kuangalia matunda ambayo ni matendo mema, hakuyakuta.
Ndio.
Kwa maana hapa Yesu alikuwa anatangaza bayana kwamba yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na mwana wa Mungu ni nani? Ni mrisi.
Ndio.
Lakini wale wote ambao walikuwa wanawapiga Mungu hakureact sana, ingawa ilimuuma. Lakini kwa mwanao ambao ni mrisi wanamuua mfanyakazi wako, lazima usireact.
Ndio.
Kwa Yesu alikuwa anasema yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Sasa hebu soma hilo mstari wa 26. Uko mstari wa ngapi hapo hapo Yohana?
25 nilikuwa nasoma. Naenda 20 na naenda ilikuwa 23. 24 nasema, amini amini nawaambia, yeyote alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Endelea.
Amini amini nawaambia, saa inakuja na saa ipo.
Uwe mstari wa ngapi?
25.
Weka mstari wa 26.
Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Hivi unaweza ukampa jirani yako uzima?
Hapana.
Mtoto wako
Mwanangu sinampa, ndo mwenyewe namzaa mwenyewe.
unamzaa mwenyewe.
Ndio.
Sasa kama uzima ni wa baba na mwana anakuwa na uzima kutoka kwa nani? Kwa baba.
Ndio.
Na maana anaupata kwa kurushiwa, kwa kuzaliwa.
Hapana. Ndio.
Leo tumepata uhai kwa sababu ya nani? Ya Adamu.
Ndio.
Si sawa eh?
Ndio.
Hebu rudi pale mstari wa 20 pale pale.
Mstari wa 20.
Nataka nikulasema moja kama vile baba kama vile mtoto anavyoona baba yake anachokifanya na
Kwa kuwa Baba ampenda Mwana, naye humuonesha yote ayatendayo mwenyewe, hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamwonyesha, ili ninyi mpate kustajabu.
Mstari wa 19.
19 anasema, labda nianzie hapa. Basi Yesu akajibu akawaambia, amini amini nawaambia, Mwana hawezi kutenda neno lolote mwenyewe, ila lile ambalo amemwona Baba analitenda, kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo Mwana vile vile.
Uongo kweli?
Kweli.
Mtoto wako anachokiona anachokifanya anakifanya. Jamani nasema uongo? Ingia baba mjazaa humu. Mtoto wako anapenda sana kumwangalia baba. Baba anafanya nini? Yaani mtoto sote ana akili kwamba baba anapiga dunia nzima.
Nzima. Ndio.
Unakuwa unajengeka katika akili yako. Kwa Yesu anapokuwa anaangalia babake anachokifanya, naye anafanya vile vile vile.
Vile.
Sawa sawa? Ndio maana sasa babake ni mkuu kuliko watu wote.
Wote.
Hebu soma andiko hilo 10:29 Yohana.
Yohana mstari wa 29 anasema, okay, 25, 29, Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu.
Una mtoto anasifia baba yake.
Ndio.
Sababu anajua babake ni mkuu kuliko wote.
Kuliko wote.
Sasa hiyo ni neema. Afu pia ni mkuu kuliko, sasa pia ni mkuu kuliko nani?
Wote.
Hebu soma sasa hiyo 14:28. Yohana hiyo hiyo.
14:28 Yohana hiyo hiyo. Sawa. 28 anasema, 28, mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Umeona maandiko hayo?
Ndio.
Yesu anasema kwamba tumwamini kama maandiko yasemavyo kwamba baba ni mkuu kuliko wote.
Semavyo kuliko yeye.
Hiyo inakataliwa hiyo.
Hapana, inakubalika.
Tukisema sikija baba ni mkuu kuliko mwana, waga inakubalika?
Watu siku hizi wanasema wapo sawa tu, ila ni katika binadamu.
Ndio hii tumesoma hii.
Ndio.
Sasa tuulize hii katekisimu hii na Wasabato, hii ya Katoliki na Wasabato.
Ndio. Ndio.
Na Yesu anasema kwamba yeye ni mkuu. Anasema yeye baba ni mkuu kuliko nini?
Kuliko yeye.
Yeye. Lakini inasema hivi, nafsi tatu zote ni sawa. Baba sawa na mwana, na mwana ni sawa na Roho Mtakatifu. Na maandiko yanasema kwamba baba ni mkuu kuliko nini?
Kuliko Yesu.
Kuliko wote.
Ndio.
Na kuliko mwana.
Mwana.
Point hiyo.
Ndio.
Swali linakuja ndugu mtangazaji. Tumfuate Yesu, tufuate katekisimu.
Tumfuate Yesu Kristo aliyoyasema mwenyewe na Biblia yake.
Sasa tumalize hapa ili tukapumzike. Wanatheolojia kuhusu ina maana kanisa la Sabato limechange misingi ile ya awali ambao wenyewe waliamini Yesu ni mwana wa kuzaliwa, sio adoption son.
Okay. Okay. Ndio.
Ellen anasema hivi, Ellen G. White The Sign of the Time, Juni ya 20 mwaka 1906 para ya 4.
Ndio.
Pia kwenye Christ Object Lesson page ya 127 para ya 4. Pia na Lift Him Up page ya 306 para ya 4. Anasema hivi, katika kila kizazi, katika kila wakati kuna uongezekaji wa ukweli mpya.
Ndio.
Ujumbe wa Mungu kwa watu wa kizazi hicho. Kwanza nijenge msingi huu.
Ndio.
Semba na jopo lake wanasema ukweli una progress, unaongezeka.
Ndio.
Nakubaliana nao.
Ndio.
Sasa sikia Ellen anasema hapa. Ukweli anasema katika kila wakati kuna uongezekaji wa ukweli mpya.
Ndio.
Ujumbe wa Mungu kwa watu wa kizazi hicho. Ukweli wa zamani ni wa lazima. Zingatieni, ukweli wa zamani nini?
Ni wa lazima.
Ukweli mpya sio wa kutofautiana na wa zamani.
Kweli lakini.
Lakini wa kuutangaza wa zamani.
Okay.
Ni mpaka tu kama ukweli wa zamani unaeleweka ndipo tunaweza kuufahamu ukweli mpya.
Mpya.
Sasa wao wakang'oa ukweli wa nini?
Wa zamani.
Wakaja na ukweli nini?
Mpya.
Mpya. Kwamba wale wanaamini hawaamini utatu au wanaamini nini? Utatu. Hapo wameasi au wameongeza.
Hapo amejiongeza wenyewe.
Na wale ambao waliasisi walianza na utatu. Wakaacha nini? Utatu.
Ndio.
Alafu kizazi chao kikaacha fundisho la waasisi kikarejea nini? Utatu. Yaani matapishi ya zamani shakataliwa.
Ambayo yalishakataliwa.
Nguruwe amerudia uchafu wake, si ndio?
Ndio.
Mbwa kala matapishi yake mwenyewe. Tuendelee kidogo. Sikia sasa hapa.
Ndio.
Nitaka nikusomea hapa ndugu mtangazaji.
Sawa.
Na kama utapata swali.
Sawa.
Kina Semba na jopo lake na Wasabato wengine wanasema kanisa lilidevelop na wale waasisi waliendelea kupata elimu ya kuamini utatu.
Ndio. Ndio. Utatu.
Hata leo James White nimeona kuna wanapotosha kwamba aliamini nini? Utatu. Sikia hapo wanavyosema, huyu anaitwa George Knight.
Ndio.
Huyu ni profesa na mwanasiolojia mashuhuri wa SDA.
Ndio.
Alitoa ungamo hili la kushangaza katika gazeti la Ministry Oktoba mwaka 1993. Gazeti la Ministry ni gazeti la SDA Church, makao makuu. Anasema hivi, wengi wa waanzilishi wa kanisa la Wasabato, la Waadventista wa Sabato, hawangeweza kujiunga na kanisa la leo ikiwa kama wangepaswa kujiunga na imani za msingi za dhehebu.
Okay.
Hasa zaidi, wengi hawange kukubaliana na msingi wa imani namba 2 unaohusu fundisho la utatu. Hiyo hapa.
Okay.
Namba ngapi?
Namba 2.
Kuna mwongozo 180 hapa.
Ndio.
Namba 2 ambayo inasema hivi. Utatu.
Okay.
Kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za nani? Za milele.
Za Mungu milele.
Huyu anasema huyu mwanasiolojia wa kanisa la SDA, George Knight, Google ni profesa wa kanisa la Sabato.
Ndio. Ndio.
Sema kama wangefufuka leo wasingeweza kujiunga na kanisa la Sabato kwa sababu ya kikwazo cha msingi namba 2 wa kanuni ya leo ya kanisa.
Okay.
Tumalize hapa. Sikia mtu mmoja anaitwa Jerry Moon.
Ndio.
Wakati naamini utatu nilikuwa namtumia sana Jerry Moon kupambana na ambao waamini nini?
Okay. Utatu.
Utatu. Presentation zangu zote kwa nazifanya pale Magomeni kuanzia mwaka ile nifikie kwenye 2010 pale.
Kumbe ulikuwa na mtetezi mzuri wa utatu.
Vibaya mno. Ile 2010 hiyo nilikuwa ni champion.
Ndio.
Yaani wewe kama ni mwana utatu tu nilikuwa nakufa na wewe. Mwankema huyu ni mtoto.
Okay.
Sawa sawa eh?
Okay.
Ila kuna mtu mmoja alinivuruga kwenye ile 7:54 Matendo kwenye mjadala kanisani pale watu wamejaa wengi.
Ndio. Ndio.
Sema amemuona Yesu Mungu na Yesu amesimama kuumeni kwake.
Ndio.
Hiyo iliunguruma ndani ya moyo wangu. Mimi hapa nishafundisha kwamba Yesu ndio huyo Mungu mwenye na tunakumwona kule kule.
Mwenyewe.
Hiyo ilinifanya kuanza kutengeneza upya. Sawa sawa eh?
Okay.
Na pasta mmoja hivi akaja akaniambia tena humo humo ndani.
Ndio.
Mwingine mpasta mkubwa akaniambia kwamba fundisho la utatu si la kweli. Masao unaning'ang'ania tu hapo. Ilinivuruga sana. Ndio nikaanza mchakato.
Okay.
Hata Ndacha.
Mm.
Wakati namwambia kuna utatu hakunielewa.
Ndio. Okay.
Ilikuwa ni kishikashikashi. Ili fundisho si mchezo. Ndacha alitoa machozi alipogundua miaka mingi amepotosha nini?
What?
Watu. Lakini Mungu ambariki Ndacha, anasimama imara na kutetea kweli huu. Mungu ambariki na wote ambao watakuja kujiunga. Sasa sikia kitu kimoja. Jerry Moore anasemaje? Huyu ni niseme wasifu wake.
Ndio.
Jerry Moore ambaye ni mwenyekiti wa idara ya historia ya kanisa la SDA katika chuo kikuu cha Andrews University na mhariri wa jarida la kisiolojia na ni mzee mkuu wa kanisa la Adventista wa Sabato katika kanisa la Michigan.
Ndio. Ndio.
Sasa sawa, anaandika hivi na tafasiri hapa kwamba wengi wa viongozi wa waanzilishi wa SDA walikuwa si wana utatu
Okay.
katika teolojia yao ambayo inayokubalika katika historia wa Adventista. Hivi karibuni swali lingine limeibuka na dharura inayozidi. Je, imani ya waanzilishi juu ya uungu ilikuwa sahihi au si sahihi?
Okay.
Kama hoja moja inavyoendelea, labda waanzilishi walikuwa wamekosea na kanisa la sasa lipo katika ukweli, au waanzilishi walikuwa sahihi na kanisa la sasa la Waadventista wa Sabato limeasi ukweli wa Biblia. Jerry Moon, The Trinity Chapter, Trinity and the Anti-Trinitarianism in the Seventh Day Adventist History, page ya 190.
Sawa.
Sawa sawa.
Okay.
Kwa hiyo hawa ni wana profesa wa kanisa la SDA.
Okay.
Anasema kwamba waanzilishi, waasisi Hawakuamini nini?
Utatu.
Utatu. Huo ndio ukweli ambao unathibitika, ambao kanisa lipinge, amesema.
Okay.
Sasa aidha waasisi walikosea, sawa sawa, eh?
Ndio.
Ama sisi tumefanyaje?
Tumekosea.
Tumekosea wa kanisa la leo.
Okay.
Mbona huo mkwamo alioweka hapo?
Ndio.
Ingawa kwenye presentation yake alipresent akatetea utatu.
Okay.
Lakini hii nukuu ni kigongo. Sasa Semba itafakari na Waadventista. Aidha waasisi wakili leo, waasisi wamekosea ama kanisa la leo limefanyaje? Limekosea. Na kama kanisa limekosea, waasisi walikosea na walianza kuhubiri kuanzia mwaka 1844.
Ndio. Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Na kanisa la Sabato limechukua utatu mwaka 1800, mwaka 1981.
Ndio.
Kwa ni miaka 137 walipotosha dunia.
Ya upotoshaji.
Yaani kanisa la Sabato limepotosha dunia miaka 137. Kama waasisi walikosea.
Okay.
Kama walipatia, basi leo hili kanisa limepotosha dini watu na dunia kuanzia mwaka 81 mpaka leo 2025.
Watu.
Miaka mingapi?
Miaka 44.
Miaka 44.
Miaka 44 ukitoa kwenye 2025 unapata 1981.
Miaka 44. Ni mingi.
Mingi sana.
Akili angalia waasisi walihubiri miaka 137.
Ndio.
Hakuna uta.
Hakuna utatu.
Ili kanisa leo lina miaka 44. Likisema kuna nini?
Kuna utatu.
Kuna utatu. Sasa tuwafate waasisi au tuwafate wa leo? Sasa ni kama leo tu kwenye Biblia tukatae mitume kama Roma.
Okay.
Mitume walishika amri 10 za Mungu. Roma ikafanyaje? Ikakataa amri 10 za nani? Za Mungu. Au sio? Na mafundisho mengi ambayo yako huko. Sasa tusiingie tu. Kwa sababu ya muda tumalizie tu hapa. Hizi nukuu zimeandikwa mwaka 1903. Ellen G. White letter mwaka ukurasa wa 262 para 45. Sawa?
Ndio.
Inasema hivi. Ni ushawishi gani lakini ule wa muongo unaoweza kuwaongoza watu katika hatua hii ya historia yetu kufanya kazi kwa njia ya uongo yenye nguvu ili kuangusha chini misingi ya imani yetu.
Okay.
Anaongelea ambao wanakuja wanataka kuangusha misingi, na walianza akiwa hai
Misi. Ndio.
lakini walibanwa. Misingi ambayo iliwekwa katika mwanzo wa kazi yetu kwa kujifunza neno kwa maombi na kwa ufunuo. Juu ya misingi hii tumekuwa tukijitenga kwa miaka 50 iliyopita, kuanzia mwaka 1845 kule.
Ndio.
Je, msingi mpya utajengwa na watu ambao Mungu hajawapa uzoefu maalumu waliotoa kwa watu ambao aliwaweka kuanzisha misingi ya imani yetu? Watu ambao wanajitahidi kujenga msingi huu wa uongo wanaweza kudhani kwamba wamepata njia mpya, kinasema,
Okay.
na kwamba wanaweza kuweka msingi mgumu kuliko ule uliowekwa, lakini huu ni uongo mkubwa. Msingi mwingine hakuna aweze kuuweka isipokuwa ule ambao umekwisha kuwekwa.
Okay.
Sawa sawa, eh?
Ndio.
Hapo anaongea mwaka 1903. Sikia sasa mwaka 1904 anasema hivi, Testimony Review and Herald ya Machi 3, 1904, na pia Testimony Treasure volume ya 3 page 274 para ya pili, na Testimony for the Church volume ya 8 page 291 97 para ya kwanza, na Gospel Workers ya mwaka 1915 page ya 303 para ya kwanza. Anasema hivi, hebu na asiwepo mtu wa kutafuta kuangusha chini msingi ya imani yetu, misingi ambayo iliwekwa katika mwanzo wa kazi yetu kwa kujifunza neno kwa maombi na kwa ufunuo. Juu ya misingi hii tumekuwa tukijengwa kwa miaka 50 iliyopita. Je, msingi mpya utajengwa na watu ambao Mungu akawapa? Mfano ile imejirudia.
Okay.
Sasa tusikie hapa James White anachokisema pia. Mume wa nani? Ellen G. White.
Waele.
Kwenye kitabu chake kinaitwa The Third Angel's Message, page ya 11 para ya 3, kimeandikwa mwaka 1850.
Okay.
Anasema hivi, Mungu alituita kutoka Babeli. Kama tungelibaki pale tukiwa tumefungwa na wahudumu na kanuni za imani, nuru tukufu ya Sabato takatifu isingetufikia kamwe. Lakini utukufu kwa Mungu, ujumbe wa malaika wa pili ulituita tutoke katika makanisa yaliyoanguka, ambapo sasa tuko huru kufikiri na kutenda wenyewe katika kumcha Mungu. Bwana apewe sifa.
Amina.
Nasikia msingi yao walikuwa wanachoamini.
Okay.
Msingi wa kwanza walipotoka Babeli, kwamba kuna Mungu mmoja, nafsi ya kiroho, muumba wa vitu vyote, mwenye uwezo wa yote, mjuzi wa yote na wa milele, asiye na mwisho katika hekima, mtakatifu, mwenye haki, mwema na wa kweli, mwenye rehema, asiyebadilika na kila mahali yuko kwa njia ya uwakilishi wa Roho wake Mtakatifu.
Ndio.
Sawa? Msingi wa pili kwamba kuna Mungu, kuna Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa Baba wa milele.
Okay.
Sawa, ambaye kwa njia yake vyote viliumbwa.
Hii ni Wakorintho wa kwanza 8:6. Kwa hiyo msingi wa kwanza wa Waadventista wa Sabato wa zamani ulikuwa ni Wakorintho wa kwanza 8, Mungu huyu naye ni Baba na Bwana huyu mmoja, Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Okay. 10. Moja. Baba. Moja.
Sasa msingi ya leo ambayo tumeiona hapa ya Waadventista wa Sabato, msingi wa kwanza maandiko matakatifu, msingi wa pili Mungu Utatu Mtakatifu, msingi wa tatu Mungu Baba, msingi wa nne Mungu Mwana, msingi wa tano Mungu Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Sawa sawa, eh?
Ndio.
Lakini hawa msingi wao ulikuwa ni exactly ni maandiko matakatifu. Sasa kwa hiyo leo kanisa, swali linakuja kwako mtangazaji.
Ndio.
Kanisa limerudi Babeli au limetoka nje ya liko nje ya Babeli?
Hapo nimerudi kule kule mwanzo.
Sababu hawa hawakuamini utatu. Kina James White anasema hivi, James White Review and Herald, Februari ya 7 mwaka 1456, peji ya 140, anasema hivi: siri ya kuasi ilianza kufanya kazi katika kanisa katika siku za Paulo. Hatimaye ilikuja nje ya unyenyekevu wa Injili na kuyapotosha mafundisho ya Kristo, na kanisa likaenda nyikani. Martin Luther na wanamatengenezo wengine waliondoka katika nguvu za Mungu. Kosa kubwa zaidi tunaloweza kupata katika matengenezo ni wanamatengenezo waliacha kutengeneza. Kama wangeendelea na kuendelea mbele hadi walipokuwa wamebakiza sazo la mwisho la upapa nyuma, kama vile asili ya kutokufa kwa roho, ubatizo wa kunyunyuzia, utatu na utunzaji wa Jumapili, kanisa sasa lingekuwa huru kutokana na makosa yake yasiyo ya kimaandiko. Tuko pamoja, eh?
Ndio.
Kwa kanisa limeasi, limerudi kwenye nini? Utatu wa Babeli. Mwisho wa hoja yangu inasema hapa, Ellen G. White, manuscript gombo la kwanza, Februari 24 mwaka 1915. Alitabiri kabla hajakufa. Mwaka 1915 hajafariki.
15.
Nimechochewa kuwaambia watu wetu kwamba hawatambui kuwa shetani ana hila na hila na anafanya mambo hayo kwa njia ambayo hawakutarajia. Mashirika ya shetani yatabuni njia za kufanya wazambi nje ya watakatifu. Sasa nawaambieni, nitakapokufa mabadiliko makubwa yatatokea.
Okay.
Sijui ni lini nitachukuliwa, na ninatamani kuwaonya wote dhidi ya hila za Ibilisi. Nataka watu wajue kwamba niliwaonya kikamilifu kabla ya kifo cha Kwesemba.
Tano.
Anapiga kelele za mabadiliko ambayo Mama White alisema itatokea.
Okay. Yanatokea.
Rafiki zangu, mimi nimemaliza kwa leo. La msingi na jambo kubwa, mimi nimeongea bayana kimaandiko na kwa nukuu kupitia imani ambayo niko nayo na kwa wengine pia. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu wasikilizaji na ndugu simulizi ambaye anatuhoji hapa, Mungu akubariki sana.
Amin.
Huyu jamaa tumfollow page yake na tuweze ku subscribe pale ili channel yake iweze kukua.
Ndio.
Maana ni mtu pekee ambaye anakuja kuhoji wachungaji na walimu katika masuala haya ya kielimu. Wengine wanafanya mambo mengine yasiyofaa.
Kabisa.
Kwa hiyo tumuombee Mungu ambariki sana.
Amin.
Pia namba yangu ni 0757 72 25 57. 0757 72 25 57. Unaanza na plus 255 kama uko nje ya nchi. WhatsApp unapatikana na peji yangu ya Jeff Massawe njoo. Na pia magombo haya we nione, nitakupa pia ukasome pia mwenyewe. Na pia nakualika pia katika kanisa la wana matengenezo SDA Reform Church hapa Dar es Salaam, tuko Tegeta Dawasa. Njoo utatupata hapa, tunajifunza na kumtukuza Mungu kwa kusali kwa uhuru. Na Tanzania pia tuko sehemu kubwa, na Kenya na sehemu zingine tutakuelekeza unapokuwa unataka kushiriki popote pale ulipo. Kwa Mungu anakubariki sana, na pia nakukaribisha katika masomo mengine tuweze kujifunza wakati ambapo simulizi atakuja kunihoji. Asante. Mungu awabariki.
Sawa kabisa. Kama tumeacha channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.